Yeah, bwana, let's talk another day. Bwana, karibuni tena kwenye Evo Forex Podcast. Yeah, leo nilikuwa natamani niongee ukweli ambao wengi hawapendi kuusikia. Obvious. Okay, let's be serious kidogo. Jamani, forex sio ngumu kama wengi wanavyofikiria, lakini huwa kuna kitu kinaitwa consistency. Yeah. Consistency ndio ngumu. Yeah. Watu wengi wanaingia kwenye forex wakitafuta kitu kimoja tu. Hapa tuweke wazi kabisa, pesa. Yeah. Kila mtu anaposikia habari ya forex, akilini kwake anachokiwaza automatically ni pesa, lakini hawajui kwamba kuna consistency. Consistency ndio pesa yenyewe. Kama kawaida, tujiulize, tujijibu wenyewe, tupate maarifa. Hebu nikuulize swali moja, wewe msikilizaji hapa. Umewahi kupata profit kwenye forex halafu kesho yake ukapoteza tena tena yote kaisha? Just a question. Au ukawini trade kadhaa then ghafla ukaanza kupoteza mfululizo. Hiyo ina maana moja tu, kuna consistency. Na bila consistency hakuna mafanikio, sorry, kwenye forex. Sasa consistency ni nini? Bwana, hii ni lugha ya Kiingereza. Tajaribu kuielezea hapa kama nitakuwa naeleweka. Consistency ni uwezo wa kufuata mfumo wako hata wakati uko emotions, yani unafuata ule mfumo wako, na wakati emotions zako zinataka kufanya kitu tofauti pia, lakini bado unafuata mfumo wako. That is a consistency. Una stick na kitu kimoja. Kwa lugha nyepesi labda naweza nikaeleweka, ni kufanya kitu kile kile kwa discipline kwa muda mrefu. Yeah. Naweza nikawa nimeeleweka kidogo. Sasa shida hapa tuongee kidogo. Shida kubwa ya traders wengi ni wanabadilisha strategy kila siku. Wanaingia kwenye market kwa hisia sana, hawafuati zile kanuni ambazo wao wamejiwekea. Pia kitu kingine kibaya zaidi ni kwamba traders wengi wanahitaji matokeo ya haraka sana, hawataki kusubiri. Lakini ukweli ni kwamba hakuna shortcut kwenye forex. Yeah. Tuzungumze ule uhalisia, hakuna shortcut kwenye forex kabisa kabisa. Consistency inajengwa. Sasa unaipataje hii consistency? Nataka niziweke hizi kwa namba. Namba moja, tunapataje consistency? Fata ile trading plan yako. Nimezungumza kwenye episode iliyofuata. Fuata trading plan yako. Usibadilishe plan kila siku. Usibadilishe plan kila siku. Yaani fuata, kama una system ifuate mpaka uone result ya uone matokeo ya system yako. Punguza trades. Sio kila move ni opportunity. Hii ni ya pili nazungumza. Sio kila move ni opportunity. Chagua setup chache lakini zenye quality nzuri, ingia kwenye market. Ya tatu, control emotion. Woga, tamaa, ile hali ya kumisi trade, achana nazo, control. Hivi vitu vinaharibu consistency kabisa. Ya nne, kubali loss.
Hakuna biashara isiyokuwa na loss wazee. Loss ni sehemu ya biashara. Loss ni sehemu ya game. Usijaribu kulipiza kisasi. Yeah? Kisasi ni kitu kibaya sana hususan kwenye masuala yetu haya forex. Kuwa na discipline. Namba 5. Kuwa na discipline. Jamani, discipline ndo kila kitu. Bila discipline hata strategy bora haiwezi kukufanyia, yani haiwezi kufanya kazi kwa upande wako, haiwezi kukusaidia. Sasa nisikilize vizuri. Trader anayeshinda sio yule anayepata trade kubwa, bali ni yule anayefanya vitu vidogo kuwa sahihi kila siku. Hapo ndipo consistency inapotokea. Yeah. Leo nazungumza na nyinyi ndugu zangu ambao mnanisikiliza. Hivi vitu ni vitu muhimu na tuvizingatie sana. Vina manufaa kama ukivifuatisha, na ndio vitu ambavyo vinafanya sometime mpaka unaiona profit inakuja kwenye chati yako. Forex sio kuhusu kushinda au kupata winning leo, ni kuhusu kushinda kwa muda mrefu, yani kupata winning side kwa kipindi kirefu, na hiyo inakuja kupitia hiyo hiyo consistency. Sorry, ninywe maji kidogo. Okay. Kwa hiyo kuanzia leo acha kutafuta strategy mpya kila siku. Anza kufuata mfumo wako, it means trading plan yako. Kuwa na discipline ya hali ya juu, na hapo utaanza kuona mabadiliko. Hii ndio difference kati ya trader wa kawaida na trader ambaye ni amekuwa successful. Kwenye episode itayofuata tutaingia deep kidogo. Nataka nije kuzungumza advanced strategy plus real market execution. Kama umejifunza kwenye hiki ambacho nimekitoa kidogo, hakikisha una follow na pia unafanya subscription kwenye hii channel na share kwa wengine ambao pia wanahitaji kupata vitu kama hivyo. Asante kwa kunisikiliza. Tutaonana kwenye episode inayofuata. Asanteni sana.